Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika mboga za majani za nyama tamu sana kwa njia rahisi kabisa. Utahitaji nyama ya ng'ombe nusu kilo, utaiosha na kuikata vizuri, kisha utaongeza kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja cha chakula, utaongeza tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja cha chakula, utaongeza ajinomoto nusu kijiko cha chai, utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai, kisha utaongeza na pilipili, na kisha utaongeza maji ya limao. Hapo nimekamua limao moja ambalo ni kwa kubwa, lina maji mengi. Kwa hiyo kama lina maji mengi unaweza kuweka hata mawili, na kisha utachanganya na nyama yako vizuri. Pilipili sio lazima, ila kama ni mpenzi unaweza ukaweka pilipili mbuzi moja, ila kama sio mpenzi vile vile unaweza ukaacha. Utachanganya vizuri katika nyama yako. Nikukumbushe, kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Na utaenda kuongeza kitunguu maji kimoja kilichokatwakatwa kikubwa na karoti moja kubwa iliyokatwakatwa. Na kisha baada ya hapo utafunika na kupika kwa dakika 7 mpaka dakika 10. Na baada ya hapo utaenda kufungua ndani ya dakika hizo 7 mpaka 10 utafungua na kisha utaongeza nyanya. Hapo utaongeza nyanya moja kubwa nzuri iliyoiva vizuri ambayo sio zile nyanya za chachu, na utaongeza na biringanya moja kubwa. Utakata katika vipisi vidogo vidogo na kisha utaongeza. Na kisha utaongeza mafuta ya kupikia vijiko 3 vya chakula. Baada ya hapo utafunika mchanganyiko wako na kuuacha uendelee kupikika ndani ya dakika 15 mpaka 20 au mpaka uhakikishe nyama yako imeiva vizuri. Kama ukiona maji yanapungua, unaweza kuongeza maji kidogo bila kukoroga koroga ili kusaidia chakula chako kisiweze kushika katika sufuria mapema. Na utaendelea kuongeza maji kidogo kidogo mpaka uhakikishe nyama yako imeiva vizuri. Hakikisha usikoroge koroge, ni kuongeza tu maji kidogo, au kama una stock ya nyama ya ng'ombe unaweza ukawa unachanganyia na yenyewe, sio mbaya, inaendelea kuipa ladha zaidi. Ukiona nyama yako imeiva vizuri, basi utachanganya mchanganyiko wako, na kwa wakati huu utakuta nyanya yako na biringanya yako ukichanganya inarojeka kabisa, inakupa sosi nzito. Utaongeza ngogwe 5 kama unavyoziona, na kisha utazifunika ngogwe hizo na kuzipika ndani ya dakika 2 tu, kwa sababu hazichukui muda mrefu. Kwa hiyo utafunika kwa muda mfupi tu. Kwa upande mwingine utakuta umekata kata chainizi yako vizuri katika staili nyembamba nyembamba ndogo ndogo, ila kama unapendelea kukata zile kubwa kubwa vile vile, sio lazima kukata ndogo ndogo kama hivyo. Utaongeza maji kidogo katika mboga yako ya nyama ili isiwe kavu sana, na kisha utaongeza karoti zako 2 za size ya kati ulizozikatakata vizuri, na kisha utaenda kuongeza mboga yetu ya spinach. Utaichanganya vizuri kwa sababu mboga hii haichukui muda mrefu katika kupika. Kwa hiyo utaichanganya vizuri mboga yako katika nyama yako. Kama hujatutembelea bado katika page zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Unaweza kusaidia kulike video hii na video zetu nyingine, ukashare na ndugu jamaa na marafiki. Ni support yenu kubwa sana sana sana. Vile vile usisahau kusubscribe katika channel page yetu hii, ni muhimu sana sana sana, na kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako vizuri na kisha utaenda kuongeza karanga iliyosagwa. Hizi ni karanga zilizokaangwa kisha zikasagwa vijiko 2 vya chakula. Utaviweka katika design hiyo. Kabla hujavikoroga utavifunika kidogo ili karanga yako iive vizuri katika mboga kwa dakika 1 tu. Usipike zaidi ya hapo kwa sababu mboga za majani hazihitaji kupikwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo utazikoroga karanga yako, baada ya ile dakika 1 utakuta karanga imelainika na unaweza ukaichanganya vizuri katika mboga ili kuipa ladha nzuri sana. Mboga hii ni nzuri sana, unaweza ukalia na chochote, unaweza ukalia na ugali, unaweza ukalia na wali, unaweza ukalia na chochote ambacho unapendelea wewe. Tafadhali usisite kujaribu pishi hili, ni jepesi, tamu na rahisi sana. Vile vile usisahau kutembelea katika channel page yetu kwa ajili ya mapishi mengine mbalimbali. Usisahau vile vile kulike video hii na video zetu nyingine, lakini kusubscribe ni support yenu kubwa sana sana sana.